Waheshimiwa wakuu wa wilaya na maafisa wa udhamini, kila mmoja kwa sekta yake, lakini tunahitaji kufanya kazi pamoja zaidi. Tuone sasa strategical tunajipanga vipi, tunakwenda vipi, wapi tunakwenda kufanya nini ili tuweze kulifanikisha jambo hili. Hii ilikuwa ndio nimesema tu niweke hapa niwakumbushe.
Vifaa vikifika hapa sasa, muhakikishe kwamba mnawaka day and night kusave muda, kwa sababu tarehe tuliyoweka ni 31 na sisi serikali bado mkataba wetu uko pale pale tulivyokubaliana kwamba tarehe 31 wao wamekamilisha. Ukisema kwamba tutakuwa tumekamilisha harufu hii na harufu ile kule, manake huku na huku itakuwa bado haijakaa vizuri. Tafsiri yake ni kwamba uwanja utakuwa haujakamilika, na sisi tunataka uwanja ili tufanye sherehe, uwanja uwe umekamilika. Kwa hiyo taarifa nilionayo mimi kwamba ndani ya tarehe 18 itakuwa meli zao zote zimeshafika Zanzibar. Otherwise kuwe kuna kitu kingine. Na sisi tumeahidi meli ikifika tutawasaidia ili waweze kushusha vifaa vifike hapa ili tuweze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo nadhani ili tutaendelea kulifuatilia kule, na mimi juzi nimezungumza na ule nadhani mkurugenzi wao ameniahidi kwamba kazi hii itaweza kukamilika. Kwa hiyo tumekuja na wenzangu kuangalia ili kujiridhisha, maana bado haitupi comfort ya kuona kwamba uwanja huu tunaweza tukautumia kwa sherehe. Lakini kwa hali hii sasa tunapata matumaini mazuri. Cha msingi nadhani tufanye kwa kujitolea sana. Kama kuna vifaa vinahitajika mvitafute kabisa, meli ikifika kusiwe na sababu nyingine ambazo tunaweza kuzifanya ya kudelay kwenye kazi hii.